We have three steps of fellowship.
Tuna hatua au ngazi tatu za ushirika.
We have three steps of fellowship
Kuna hatua kama tatu za ushirika
that every Christian must experience.
ambazo kila Mkristo lazima azipitie.
When you understand this, then we take a prayer.
Ukielewa hili, then tutaenda kuomba.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Now, in the Gospel of John,
Katika Injili ya Yohana
chapter 14,
sura ya 14
verse 16 and 17,
na mstari wa 16 na wa 17,
let us read it together.
tusome kwa pamoja.
And I will pray the Father,
Nami nitamuomba Baba,
and he shall give you another comforter,
naye atawapa msaidizi mwingine,
that he may be with you forever,
ili akae nanyi hata milele.
the Spirit of truth,
Ndiye Roho wa kweli,
whom the world cannot receive,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
because it either sees him
kwa kuwa haumuoni
nor knows him.
wala haumtambui,
But you know him,
bali ninyi mnamtambua,
for he dwells with you
maana anakaa kwenu,
and will be in you.
naye atakuwa ndani yenu.
Now look at me, everybody.
Naomba nitazame sasa.
The first fellowship of the Holy Spirit with a man
Hatua ya kwanza ya ushirika wa Roho Mtakatifu na mwana na mtu
is when he is with us.
ni pale anapokuwa pamoja nasi.
With us.
Pamoja nasi.
That is the first step.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
And the second step of fellowship
Na hatua ya pili ya huo ushirika
is when he is in you.
ni pale anapokuwa ndani yako.
He starts by being with you,
Anaanza na kuwa pamoja na wewe,
and then he comes to be in you.
alafu anakuja kuwa ndani yako.
But that is not the last one.
Lakini hiyo sio ya mwisho.
Then he comes to come on you.
Halafu anakuja pia juu yako.
Now you hear me here very well.
Unisikilize vizuri kabisa.
Each of the three steps
Kila ya hizo hatua tatu
has a purpose in a human life.
ina lengo lake katika maisha ya mwanadamu.
When Jesus was speaking to the disciples,
Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi
he had not been glorified.
alikuwa bado hajatukuzwa.
And so the Holy Spirit had not come on the people.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa hajaja kwa kina Petro,
But he was with them.
lakini alikuwa pamoja nao.
Now look at this.
Sasa hebu ona hili.
When does he dwell with us?
Ni lini huwa anakaa ndani yetu?
No, no. When does he dwell with us?
Ni lini huwa anakaa pamoja nasi?
That is before we get saved.
Ni pale kabla hatujaokoka.
And I want to tell you that the Holy Spirit was there even before you got born again.
Na nataka nikwambie ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla hujaokoka.
Because God is a spirit and is everywhere.
Kwa sababu Mungu ni roho na yuko mahali pote.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
What was he doing
Alikuwa anafanya nini kabla hatujaokoka?
before we got saved? He was convicting us.
Alikuwa anatushawishi ndani yetu.
And the day you got saved,
Na siku ulipookoka,
it was the Holy Spirit that was with you, revealing Jesus,
ni Roho Mtakatifu aliyekuwa pamoja na wewe akimfunua Yesu
throwing the light of God's word to your spirit.
kupitia mwanga wa neno la Mungu kwenye maisha yako.
That is why some of us, when we got saved,
Ndiyo maana wengine baada ya kuokoka tulikuwa tunalia
we were crying with a deep conviction.
tukiwa tumeshawishika ndani kabisa kwamba ni nani alikuwa ananigusa?
Who was touching us? The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
He knew you before you came to Jesus.
Alikujua kabla hujamjia Yesu.
He was there when you were born.
Alikuwepo wakati unazaliwa.
Amen.
Amen.
And the day you believed Jesus,
Na siku ulipomwamini Yesu, ngoja nikuonyeshe kitu.
let me show you something. It was the Holy Spirit who entered in your heart.
Ni Roho Mtakatifu aliingia ndani ya moyo wako.
The day we get saved,
Siku tunapookoka,
The fellowship is taken inside our heart.
Inachukuliwa hatua nyingine sasa ya Roho Mtakatifu kuhamia ndani ya mioyo yetu,
And he takes the blood of Jesus
na anachukua damu ya Yesu
to sanctify us.
kututakasa.
Bible says in Titus chapter 3,
Biblia inasema katika Tito sura ya 3 mstari wa 5,
verse 5, that it was the working of the Holy Spirit
ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu
to regenerate our hearts,
kuifufua mioyo yetu,
to sanctify our hearts, that Jesus was able to sit in us.
kuitakasa mioyo yetu ili Yesu aweze kutuona.
Therefore, the day you got saved, the Holy Spirit came in your heart
Ndiyo maana siku ulipookoka Roho Mtakatifu aliingia ndani ya moyo wako kufanya nini?
to do what? To sanctify you.
Kukutakasa.
Amen.
Amen.
And these two jobs,
Na hizi kazi mbili,
conviction
kukushawishi
and sanctification,
na kukutakasa,
they continue even when you are saved.
zinaendelea hata ukiwa baada ya kuokoka.
How many people are listening to me?
Wangapi wananisikiliza?